Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kuelekea katika mchezo huu kupitia gazeti maarufu linalopatikana nchini Afrika Kusini Kickoff, bila kusahau goal.com ni miongoni mwa application ama gazeti ambalo linatoa taarifa za kimichezo, zimeweza kunukuu maneno ambayo yanasadikika kuwa maneno hayo yametolewa na mchezaji Abdi Banda anayecheza Mtibwa Sugar, raia wa Tanzania, kwamba Simba wanatumia mbinu chafu kushinda kwa Mkapa. Simba wanaonga marefa ili waweze kupata ushindi kwa Mkapa. Tunanukuu maneno ambayo yameweza kuandikwa katika Kickoff, gazeti maarufu Afrika ya Kusini. Linasema hivi: kwa mujibu wa Abdi Banda, Orlando Pirates wakija Dar es Salaam wategemee mbinu chafu kutoka kwa Simba kwa sababu Simba inasaidiwa na baadhi ya wanasiasa nchini Tanzania. Simba watawaonga marafari kwa sababu wana fedha. Simba watatumia mbinu chafu wakiwa wanacheza nyumbani, japokuwa hawana uwezo wa kifedha kuliko klabu ya soka ya Orlando Pirates, lakini Simba wanaweza kuwaonga marefari ili waweze kupata ushindi. Abdi Banda anaendelea kusema hivi: kitu ninachokijua ni kuwa Orlando Pirates watakwenda kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya mechi mbili, kwa sababu Simba wataanzia nyumbani na mara baada ya kumaliza mchezo huo watakwenda kumalizia mchezo mwingine ugenini. Kwa hiyo Simba watakwenda kufungwa ugenini, lakini ingekuwa Simba wanaanzia katika nchi ya Afrika ya Kusini dhidi ya Orlando Pirates, basi wangefuzu, kwa sababu Simba wangeweza kutumia uwanja wa nyumbani kuhakikisha kwamba wanafuzu. Abdi Banda anaendelea kusema hivi: Orlando Pirates wanatakiwa kuhakikisha wanamtumia Senzo Mbatha, kwa sababu Senzo Mbatha anaijua vizuri klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa yupo katika klabu ya soka Yanga na anazijua mbinu chafu za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Pia Abdi Banda akaweza kubainisha na kusema kwamba Yanga watafurahi sana kuwasaidia Orlando Pirates kwa sababu Yanga ni mahasimu wakubwa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa gazeti la Kickoff limeweza kuripoti taarifa hiyo ikimnukuu Abdi Banda akifunguka kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Kwa mujibu wa taarifa hii, basi watu wengi wameweza kuchukizwa sana na kuona kitendo hiki ambacho amekifanya Abdi Banda si kitendo cha kiungwana kuichafua klabu ya soka ya Simba kunako mashindano ya kimataifa. Abdi Banda alishakuchezea klabu ya soka ya Simba mwaka 2014 mpaka 2017. Vile vile ashaitumikia Baroka ya Afrika ya Kusini 2017 mpaka 2019, akamalizia soka la Afrika ya Kusini Highland Park 2019 mpaka 2021. Sasa mara baada ya tuhuma hizi kuvuma sana kwa mchezaji huyu Abdi Banda, yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao wanamnukuu kwamba yeye anaihujumu Simba Sports Club na kuichafua kunako CAF. Abdi Banda ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakicomment katika ukurasa wake wa Instagram. Hapa anasema hivi Abdi Banda: nadhani tunaweza kupiga hatua bila kuingiza chuki za Simba na Yanga kwa mchezaji. Basi ni hivi, hakuna ukweli wa taarifa hiyo. Hapa akimaanisha kwamba Simba Sports Club na Yanga wanaweza kupiga hatua kunako michuano ya kimataifa bila kuingiza chuki za watu binafsi. Kwa hiyo kwa upande wake anaamini kwamba yeye hajaitoa taarifa hiyo na anasema kwamba hakuna ukweli wa taarifa hiyo. Lakini Umahiri Sport akamjibu hivi: asante kaka, hapo umemaliza kila kitu. Lakini Abdi Banda haikuishia hapo, akaweza tena kucomment na kuandika hivi: sio kila cha kutoka hadharani na kujibu, akimaanisha kwamba hili swali linalo trend kwa sasa hataweza kujitokeza hadharani na kujibu, ataendelea kujificha. Kisha Sina Kidai akaandika hivi: kaka, wanakuchafua hao Wasauzi, akimaanisha kwamba hizi taarifa si za kweli na wanamchafua Wasauzi. Hiyo ni kwa mujibu wa Abdi Banda akijaribu kukanusha taarifa ambazo zinaendelea kusema kwamba si kila kinachoendelea ni cha kutoka hadharani na kujibu, yeye ataendelea kukaa na kusubiria kuona mwisho wake. Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez, wameweza kufungua Kesi kunako CAF kufuatilia sakata hili. E bwana, kama huja subscribe, subscribe kwa sababu tutaendelea kukujuza kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza ku make headline sana katika nchi ya Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.